Sultani kwa muda wa udongo wa Mpala nchi ya Kansabala kwenye kilomita 75 na moja wa Kirungu kaskazini mwa tarafa ya Moba ameelezea wasiwasi wa kuendelea mgogoro wa kikabila kati mwa mbilikimu na wa elementi wa kabila la Bantu iwapo serikali, mashirika ya umma na ya kimataifa haitaingilia kati swali hilo. Keita Kungwe Mwanakungwe Benjamin amesema hayo baada ya mbilikimu kulazimika kuhama kijiji chao kidogo cha Nkonda ndani mwa udongo wa Mpala mwanzoni mwa mwezi huu october mwaka wa 2020 baada ya kuchomewa kijiji na wa element.
Taarifa ninayo ni kufuatana wenyewe wa Mbote kwa sababu le 2 octobre 2020 ule mkoa wa Mbote Bwana Toma aliweza kuchoma mshale na waelema na ile majina ya waelema yote ye mwenyewe amenipatia, na kesho yake le 4 mugini unaungua. Ni pale wa Mbote wanasema no, ni wale wale waelema tupika mshale ndio wanaunguza mgini.
Wakati huo huo, amelitaka shirika la AIDS linaloendelea na shughuli la kuhamasisha kwa ajili ya amani katika eneo hilo kuwaweka pamoja zaidi mbilikimu na wa element, kwani mgogoro wa kijamii hauhusiki mbilikimu na Bantu kwa jumla, mbali na wa element.
Ile ONG ya AIDS inafanya muungano wa Wabantu na Batwa, walipaswa wafanye ile muungano ikuwe kati ya Batwa na Baelema. Nafikiri ingeenda vizuri.
Sultani kwa muda wa udongo wa Mpala amesema mbilikimu waliolazimika kuhama kijiji chao cha Nkonda wamejihifadhi kwenye vijiji vya Kasoro na Kayobwe kaskazini magharibi mwa tarafa ya Moba. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Leo Njo Leo, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.